Nimeamua kujitakasa.
Kama ndio kwanza unatembelea channel hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwanafamilia yetu na usipitwe na taarifa mbalimbali zinazojiri kila siku kupitia hapa hapa SK Online TV. Ebana, leo nikukaribishe kutazama story kutokea hapa kisiwani Pemba, ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anayefanyia kazi zake hapa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, leo alikuwa na kazi ya kutamatisha ziara yake ya kichama katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Sambamba na mambo mengine, katika ziara yake hii amepata nafasi pia ya kuzungumza na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mashina, yani mabalozi, jimbo, wilaya, vile vile pia mkoa. Katika mkutano huu ambao umefanyika katika Baraza la Wawakilishi Wete, Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kupata wanachama 400 kutoka vyama mbalimbali vya upinzani. Wanachama hao ambao leo hii waliwakilishwa na wenzi wao wawili ambao walipata nafasi ya kuweza kupewa kadi na makamu mwenyekiti, pia walipata nafasi ya kuzungumza azma hasa ya wao kuamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru kwa kiongozi huyu ambaye tunaye sasa hivi. Sifikirii kwamba kutatokea chama chochote kiweze kutufanyia nini yoyote. Sifikirii kama itatokea hiyo, kwa sababu tuna rais mcha Mungu kabisa, tuna rais mcha Mungu. Na mimi nimekuja hapa, sijalazimishwa ni mtu, sijatekelezwa ni mtu jambo lolote, kwa ridhaa yangu mwenyewe na wanangu wote nao, sijui nikisema wapo hapa, hebu tokani kidogo hivi, nao toka nao mie kule kijijini kwangu, tokani muonekane hapa. Wanaotoka ndani ya kijiji changu nawachukua kwa hiari yangu, na sina la kuzungumza mie ila isipokuwa yeye rais mwenyewe anaoyafanya ni yeye. Lakini nina imani akija Makangale saa hizi hakujafanyika lolote, lakini nina imani atapotea. Nina imani hiyo kabisa, hakujafanyika lolote, lakini atapotea, kwamba nia ipo ya kufanya. Sasa mimi nisizungumze sana nikachosha nikaboboja kila kitu. Kuna mzigo tu kijizawadi kidogo nataka nimkabidhi, na nitamkabidhi siku hiyo atakayokuja kutia hapa. Uko yeah.
CCM oye! CCM imara! CCM imara! Nani kama Dkt. Mwinyi? Kabla ya kusema chochote, CCM mna salamu yenu. CCM oye! Nani kama CCM? Nani kama CCM? Nyuma sijasikia huko, nani kama CCM? Nashukuru Mungu. Kabla ya kusema chochote, kwanza nende kwa Allah. Allah asema kad aflaha man tadhakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, hakika amekwisha faulu yule aliyejitakasa. Wa dhakara fasalla, akataja jina la Mola wake kisha ushaona. Sasa mimi nimeamua kujitakasa, lakini kabla ya kujitakasa kwangu, mara ya mwisho nilikuwepo kwenye ukumbi wa Verde mjini Zanzibar juzi. Nilikuwepo na dada mmoja anaitwa Shakila Muhija, namuomba yule dada kabla ya kusema lolote. Asante. Huyu dada, Mheshimiwa Rais, hii nafasi alionao naomba muongezee. Nakuomba. Huyu dada akawa mshawishi mkubwa sana kwangu.
Ni katibu wa vijana kwa sasa, lakini naomba kama kuna nafasi nyingine muongezee. Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Mbaruku Ali Mbaruku, ni katibu wa vijana wilaya CUF Civics United Front, pia vile vile ni katibu wa jimbo la Tumbe. Lakini sasa baada ya kukaa na huyu dada tukajadili, Mheshimiwa Rais, hapo nje na jopo la watu wasiopungua 400. Nimewashawishi kwa mdomo wangu na nimekuletea hao unaowaona wanapangwa. Mheshimiwa Rais, ni vijana kutoka jimbo la Tumbe. Tunachotaka Mheshimiwa Rais ni tunaomba ututizame sisi jimbo la Tumbe kwa jicho la huruma, na pia vile vile nina ujumbe wa kaswida nimekuja nao, lakini hapa sitouimba, watakao kwenda Micheweni na natumaini watausikia. Mama Salama Mbaruku Hatibu, huyu ni mama ambaye kwa tunampenda sana, lakini wale vijana walevi watukutu huyu mama hawampendi, lakini mimi yule mama nampenda kufa, kwa sababu ameikomboa wilaya mzima ya Micheweni, ameiondosha na shida. Shida kubwa ilikuwa tunatawaliwa na madawa ya kulevya, liwatwi na mambo mengine. Yule mama kajitahidi sana. Pia namshukuru mama mgeni Hatibu Yahya kwa kuisimamia wilaya ya Micheweni. Twamuomba akaze buti, akaze moyo, aendelee na sisi vijana tupo nyuma yake, na nina jopo la wazee na waleta kwenye chama. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yangu, sikulazimishwa, sikung'ang'aniwa, nakupa kadi ya CUF leo. Hakuna aliyelazimisha.